You know guys, sometimes unaweza jipata kwa shida and then uone like ule mtu wako close na wewe, rafiki yako ama let's say hata sister yako ama brother yako, like your siblings, ati wanakusaidia, but si kukusaidia wanakusaidia, hmm? Wanajaribu kukuchekelea indirectly, eh? Kwa njia yeye mwenyewe kama hujaangalia vizuri huwezi jua. Ni the other day tu brother ya Kanyari alikuja akasema nini? Alikuja akasema yeye angekuwa Kanyari angeachana nao watoto, angewasaidia, angewacha wasaidiwe na huko, hmm? And before sasa kuja kusema hivyo, kumbukeni Betty alipass. After Betty alipass, huyu jamaa alisimama vizuri mbele ya crowd, mbele ya umati wa watu, watu wakiwa wamejaa like a thousand thousands of people wakiwa wamejaa pale, akasema ile super glue ilikuwa imeshika Kanyari, like yani imeondoka. Ile super glue ilikuwa imewashikanisha imeondoka, ambayo ni Betty Bayo, mbele ya umati, hmm? Bila uoga, bila hata kusita, bila hata kuogopa. Ndio tena amekuja ameambia Kanyari eti yeye angekuwa yeye angeachana nao watoto, watamtafuta, wangemtafuta. Of which si kitu mbaya, si kitu mbaya. Lakini hata wewe mwenyewe unaweza choka, unaweza fika mwisho and then uone, yeah, naweza fanya hivi. Lakini sasa kuna this video ya brother yake sahi alipost pale kwa mtandao and watu wamereactia sana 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 and wana feel like huyu brother yake ni kama like hamtaki mema, hamtaki mema kiaje? Mtu atakuja niulize wewe, mtu ma siblings atakosa aje kutakia mwingine mazuri? Labda wako ni wazuri. Anyways, so huyu brother yake alikuja akafanya nini? Alienda kaita watoto wake mbele ya kanisa, familia yake, like watoto wake like watatu pale mbele. Watoto ni wa cute, ni beautiful and all that. And ile kitu alisema, like ile caption aliweka pale, ndio sasa iliwacha kila mtu akiongea. Imagine alisema a family that prays together stays together. A family that prays together stays together. Hmm. So ni kutoka kufanya nini? Kusema nini? Juu Kanyari aishi na watoto wake. Eh? Sijui kuna nini. We mwenyewe kama hujaelewa, najua kuna mtu ataelewa. Hmm? Najua kuna mtu atasema hapana force issues, but jaribu kuangalia kitu. Huyu brother yake angekuwa mtu mzuri. Like angeita brother yake amkalishe chini ampe advice. Eh? Behind the tent, behind the camera. Si lazima kuja kuongea vitu zingine kwa kamera. Ati super glue sijui ilifanya nini. Eh? Ati mimi ningekuwa wewe ningeachana nao watoto. Hmm? Hiyo si kitu mzuri. Angeita brother yake amkalishe chini amwambie, you know what brother, hivi ndio unapaswa ufanye. Kama watoto wafanye hivi, fanya hivi. Sisi hata hatuhitaji kujua anampea advice, ampatilishie na huko mbali, si kuleta kwa kamera. Na mimi naweza sema like hii familia ni kama pia ni familia ya drama. Ha. Hii yote tu ni kama ni familia ya drama drama drama. Kwa huyu akitoka na hizi, huyu anatoka na hizi. Hmm? Na ndio maana mnaona Kanyari hata yeye hata ambiwe nini bado anang'ang'ana na watoto wake. Kumbukeni hapo nyuma alisema that sister yake alikufa kifo ya uchungu sana. Sister yake aliuliwa juu ya kupenda pesa. Na akasema that yeye ile kitu inamweka uoga ni mtoto wake Sky. Hmm? Kwa hataki mtoto wake end up kukufa kama auntie yake Starlet Wau. Hataki mtoto wake end up kukufa ile design ile njia yenye like una nani alipitia. Hmm? So ndio maana mnaona anang'ang'ana, anang'ang'ana hata ambiwa achane na watoto, hataki kuwaacha na bado anawang'ang'ania kwa koti. But watoto wenyu wewe hata wewe mwenyewe ungekuwa hivyo, huh? Ungesema mimi nimefika mwisho na nimechoka, but for Kanyari hajachoka. Like hajachoka, bado anang'ang'ania wale watoto. Na ukijaribu kuangalia watoto wenyewe like they don't care, they don't care. Hawaoni baba yao anawang'ang'ania hata at least wamwambie baba enough, wacha tukuje tuishi na wewe. Hapana. Mm-mm. We mimi naweza sema kama kuna mzee anakapitia, like kuna mwanaume anakapitia ni Kanyari. Ai, Kanyari ameng'ang'ana. Kanyari ameng'ang'ana jamani. Hmm? Imagine watoto wako umezaa damu yako na bado unaenda kuwapigania na wao wenyewe hawaoni kama unawapigania. Hmm? But naweza sema watoto tuwaeke kando. Huyu mwanaume kwanza mwenye anakalia watoto anakaa na wao pale. Watoto vizuri anajua sio wake. Unajua kuna watu wanasema eti oh, unajua Tash alikuwa kwa nini za Wagikuyu, ukishaenda upeleke mbuzi kama mwanamke alikuwa na watoto umepeleka sijui nini, damu imemwagwa au watoto ni wako. Bado tunarudi tena tunasikia Kanyari akisema hakuna kitu ilifanyika kama hiyo. Betty mwenyewe ndo alijipeleka, sijui alijilipia mahari ama ni nini. Hmm? So that means hapa hatuelewi.
Tuelewi ni nani anasema ukweli. Wengine wanasema hey, Tash ashanunua watoto, wengine wanasema hiyo ni uongo, Betty ndio alijilipia mahari, so hapo hakuna kitu ilifanyika. So huwezi elewa kitu, huwezi elewa kitu, hmm? Na imekuwa ngumu sana. Mara wengine wanasema that ni kama kuna siri pia Betty alikuwa ameambia watoto, and I'm like, ay, we, kwani ama pia Betty aliona kifo? Unajua, by the way, mtu akuja kufa uona anaenda kukufa, labda aliita basi ya watoto vile watu wanasema, kwa kulingana na watu wanasema that Betty ni kama kuna kitu aliacha ameambia watoto, and that's why mnaona wana like hawataki kutoka kule kwa Tash, huh? Ama pia ni kama Betty pia kuna vile aliacha ameambia Tash that au watoto wasiwe wa release, labda wakishafika age fulani, hmm? Wenye wanaweza jielewa, but asiwe waachilie waende wakaishi na baba. You never know, you never you, yeah, like hatuwezi jua, hatuwezi jua, hatuwezi jua. Hii kesi ni tricky sana by the way. Hii kesi ni tricky sana. Hakuna kesi kubwa kama hii ya Kanyari na Tash na watoto wake. Ama pia upate pia ni kucheza tunacheza. Upate hao watu wanajuana. Mnajua saa hii Kanyari anawania kiti ya UMP pale Kasarani. Eh? Na tuliona the other day huu Tash mwenyewe alikuwa Ol Kalou kwa campaigns and all. Ni Ol Kalou ama ni Ol Kalou akifanya ma campaigns na huko. Hmm? Upate ni kucheza tulicheza, upate hizi ni vitu zimepangwa. Unajua, kwa hii wacheni niwaambie kitu moja, kama kuna kitu nimekuja kuelewa watu, like binadamu anaweza fanya kitu yoyote, hata kama ni kujivua nguo, bora ata benefit, bora atapata shilingi, bora atapata kitu, anaweza fanya anything. Hmm? Unaweza pata watu hata wanapiga clout na upate pia watoto wamepangwa, wameambiwa hivi na hivi na hivi, na upate pia wale watu wenye wanajitokeza kuongea kama kina nani, acha nisiwa mention, bado ni kitu wanajua. Hmm? Ni kupangwa, wamepangwa. Hmm? Unajua inaweza happen, inaweza happen because I'm like, tell me why Kanyari alikuwa ametoka kutuambia that yeye na Tash ni familia na Tash ataishi na watoto wake, and then all of a sudden anakuja anatuambia yeye anataka watoto wake. Tash ameanza kukataa na watoto wake, ameenda kotini, sijui amefanya nini. Hey, mnashindwa we, kwani mambo inabadilikanga aje? Kwani mambo uchenja aje haraka? We, vitu zingine hatuwezi elewa watu wangu, hatuwezi elewa vitu zingine, hatuwezi elewa. Unajua vitu zina happen na uko like, ai, kwani ni real ama tunachezwa hapa? So guys, let me know what you think. Subscribe, like, share and comment. Tupatane kwa the next video. Yeah, let me know what you think. Kama umeanza kufikiria kama mimi, cause pia mimi naona kidogo ni kama tumeanza kuchezwa na watu. Kuna venye tu kuna kama mchezo tu kameanza kutokea hapa, cause mimi sielewi na hii kesi yao, sielewi. So let's meet, guys.